Guys, siku hizi ni kama watu wamesahau na kufanya kazi kabisa. So juzi kuna huyu jamaa video yake ilitrend pale TikTok. Okay? One month ago, actually it was January. Hii video ilitrend sana.
Teremka naye. Niweke kwa gari.
Hiyo ilikuwa video ya huyu jamaa akibomolewa mlango na landlord, kisa na maana hajalipa nyumba and alikuwa na bibi na bibi ako na mtoto mdogo, okay? And people came through for this guy. People came through for this guy. Eric Omondi akaingililia na huyu jamaa akachangiwa.
Na mtoto leo. Kaa ndani na mtoto.
Jamaa unataka nini?
Naweza fanya laundry.
Eh, wewe tutakufungulia laundry, Senke tutakubuyia upatie hawa watu wa Senke wanaelewa Senke wakufanyie delivery. Ama Wakenya tukasirike tu, tujengee hawa watu nyumba.
Tulichanga. Huyu jamaa alichangiwa up to 300K. Guys, ilikuwa January, sahii tuko March. Ilikuwa katikati ya January hapo akachangiwangwa up to 300K. Akanunuliwa washing machine. Huyu jamaa alikuwa anafanya mambo na laundry and all that. Akanunuliwa washing machine. Sawa. Cha kushangaza, saa hii huyu jamaa tena amerudi.
For the night peke yake manze. Mtu anisaidie tu kuhost huyu mama peke yake for leo tu.
Huyu jamaa amerudi aje? Anaambia watu wamuhostie bibi yake. Yeye amehostiwa mara na friend wake, nyumba imefungwa tena. Eric alimchangishia, akampa pesa, akambuyia washing machine. Sawa. Na ni one month ago akaenda kwa nyumba mpya, saa hii tena imefungwa. Kwani ni wizi? Ni mchezo wa taoni? Ama tu ni just because you are a TikToker you choose to be lazy? You know, it's like some lazy people nowadays wana choose TikTok sana more than kwenda kutafuta kazi. What do you mean utahama uchangishiwe na tena sasa unahitaji rent? These are the people wenye wanafanya Eric Omondi aonekane mwizi. Eric Omondi amesaidia wengi sana, but these are the people wanafanya Eric Omondi aonekane kama mwizi. Because now these people are making it look like Eric Omondi alichangisha lakini akakula pesa hakuwapa. Yet zilikuwa zinaingia hadi kwa simu zao. Kwani hamjuangi kuna kesho? These are the kind of people utawapata TikTok 24/7. Mtu hata kazi afikiri kwenda ako live on TikTok. Hmm? You guys. Ni kama hamtaki kazi kabisa kabisa. You want to be like moving around TikTok hapa na pale ukizunguka TikTok sijui nini nini. You guys, mujifunze kujituma to be honest. Mujifunze because sasa itafika mahali hatuchangi, hatusaidii mtu. Yaani mtu asaidiwe akiwa na shida. Itafika mahali mtu asaidiwe because a lot of people kwanza wenye wamesaidiwa na Eric Omondi huwa anapiga kona hivi wanarudi tena wako na mashida. Itafika mahali watu wachoke na Eric Omondi mwenyewe akona sijui mambo anafanya. Akona mradi anaendeleza ile ya kujenga Sisi kwa Sisi Rescue Center. Anajenga. Ndio mnaona anatembea from sijui Nairobi, Mombasa to Bungoma wherever. Anajenga hiyo Sisi kwa Sisi Rescue Center. A place where watu wanaweza kuwa rescued wakiwa kwa shida wanaweza enda na wakae like a home, like a home ya kukaa watu. Unaona? Alafu kuna these people wanafanya Eric Omondi aonekane ni mwizi, wanamharibia jina kabisa kabisa kabisa. Ikae ni kama ni scam. Are you guys on business kunyonya watu pesa kwa mitandao ama because in fact time huyu jamaa alihamishwa hadi saa hii nyumba haiwezi kuwa imefungwa because you paid a deposit. Ulilipa rent plus deposit. So haiwezi kuwa imefungwa. So huyu jamaa ni kucheza watu ama tu mko biashara tu? Unajua sometimes watu kwa mitandao wanakulianga akili zao. Na kukua na akili kwa mtandao ni kukua mjanja kidogo na kuongeza ukora. Hiyo ndo akili.
Ukora ndo akili kwa mitandao. Is it that mnakulia hiyo ukora ama every time mna pull up a drama sijui nini? Unajua hata sasa imefika mahali nikaona ni kama hiyo kung'olewa nyumba mlango, like it was the script, ilikuwa script for you to get money. Nimeona hivyo mimi. Sahi kuambia watu wakuhostie bibi, sijui wewe utafutafuta kwa kulala, mmefungua nyumba. Nimeona ni kama again you are trying to seek sympathy. Trying to seek sympathy, uchangiwe ama upewe pesa. Yet hizi pesa ukipewa haujui kuzimaintain, mnatumia tu kutumia, yani mnameza tu kumeza tu kumeza tu kumeza tu kumeza tu. TikTokers ni ngumu sana kuelewa. And you people should know kabisa kabisa TikTok hailipi, not unless you upate gift from someone. Na nani siku hizi atabuyia mtu gift kwa TikTok? Ni nani? Ni nani? Hapana, nyinyi watu kuweni serious. Hey, kuweni serious. January, March, miezi 2 ushafungiwa nyumba tena. Hakuna kitu baya kama wizi. Hii wizi ya online ni mbaya, ni mbaya you guys. Wizi ya online ni mbaya sana. So kama uko hapo unaishi kudepend na hii wizi ya online bwana, change your ways. Change your ways because every time utakuwa unachangisha, unachangisha, unapata pesa. Mliona kama Cindy juzi tu amechangisha, ameishi kuchangisha, ameishi sijui nini nini. Alishikwa na shida akaenda pale Mama Lucy. Alikuwa mgonjwa akafika Mama Lucy. Na hakuwa na kitu. Hizi pesa za michango sometimes ni kama hata zinakujanga tu na consequences zake tu, ni kama hazisaidii pakubwa. So ukipata ka support kadogo from people, try to appreciate. Ni wengi sana wanataka hizo usaidizi huku nje na hawapati. So wewe ukipata ka usaidizi kadogo from someone, appreciate that person. Kwa mtu wa kuappreciate, si mtu wa kuomba more and more and more, no. Appreciate the small you have. That small you have, appreciate it. But story ya matiktokers, mtu utapata tu mwanaume ako online, sijui mwanaume ako live on TikTok asubuhi tu jioni, mwanaume tu mzima na uko na family, uko tu TikTok throughout na hata hauoni aibu, uko tu sawa. Hii kitu inafaa ikome kabisa. So long as TikTok hailipi, haufai kushinda ati hapo umeenda kukaa hapo ati unashindanga live, sijui unashinda hapo, unashinda hapo, you are not, if you are selling something it's okay. To those people wenye wanaingia TikTok for business, it's okay. But you are not doing anything to bring you money and then uko to TikTok throughout. Unafanya nini? Si ukuwe tu basi mkora. Kuwa tu mwizi mara moja, uibie watu tu kwa TikTok. But hii tabia ya vijana wanazoea sana eti and then you think that people owes you something. Hiyo ni mbaya. Nobody owes you anything. Nobody. If someone amekupea 50 yake ni kujitakia. It's not because they owe you something. Every time kashida kadogo, you know you guys, you are our people, you know you are family, yes support, yes support. Kai. Watu mko na audacity huku nje.